Na natarajia kufika level za juu za kukamata pesa na kuwa na nguvu kwenye maisha haya.
Kuna hadithi moja, kuna mlevi alikuwa kila siku akitoka kulewa anakwenda nyumbani kwake, anapita makaburini. Siku hiyo mvua ilikuwa inanyesha. Ile mvua ilipokuwa inanyesha usiku kama saa tatu tatu, wakati anapita, kumbe kulikuwa kuna kaburi limechimbwa kwa ajili ya kuzika mtu kesho yake. Kwa hiyo alipopita na mvua inanyesha, akatereza, akatumbukia mle kaburini, giza. Akahangaika sana kutoka sana, akawa hawezi. Unajua kaburi linaenda chini, eh? Kumbe kuna mtu mwingine pia alikuwa ameshapita, alikuwa kashatumbukia, naye pia alihangaika kwanza, alivyoshindwa akatafuta kona akakaa hivi. Wakati mtu wa pili anatumbukia, anamuona, anahangaika, hangaika, anamwangalia tu. Hiyo yeye huyu mwingine mtu wa pili hamuoni kwa sababu ni giza. Baadaye jamaa akatoa sauti, hapo utahangaika sana utoki hapo. Huyu jamaa alitoka. Unaelewa eh? Kwa hiyo njaa ambayo inazungumzwa na wenzangu hapa ndio a driving force ambayo inaweza ikakufanya ukafanya kitu chochote kizuri, kwa sababu hakuna namna nyingine. Umeelewa? Wengi tunatoka katika maisha ya kawaida sana, kama sio ya chini kabisa. Kwa hiyo ukifikiria kijiji kilichokuwa nyuma yako, ukawafikiria na watu ambao wanakutegemea, na sio tu kijiji kwa maana ya ndugu zako, lakini unajua kila mtu hapa amezaliwa anatakiwa kuplay part fulani kwenye dunia, kwenye kuifanya ikawa a better place. Kwa hiyo ukiyafikiria hayo yote unajikuta unapata hasira za kuweza kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo unapoizungumzia njaa, unaizungumzia inakuwa ni kichocheo cha wewe kufanya vitu vikubwa, kwa sababu hakuna namna nyingine yoyote ile.
Sawa sawa. Sasa tukiwa tunamalizia hii bwana, pia inakuwa personal kutoka kwangu kuja kwako. Wewe kwa hii experience yako yote ya kuhoji hoji watu, pengine unadhani kuna swali gani very insightful nimesahau tu kukuuliza, lakini you probably wanted to share na hawa watu bwana. Mimi
Hapa na maswali ni kwa sababu najua watu wengi wanatamani kujua. Unajua wakati tunazungumzia mimi sasa hivi sina njaa, najua unaitazama katuni ya miaka yote hiyo, unaitazama redio na TV za miaka yote hiyo, lakini ukiangalia Kp Motors, mimi nina njaa, kwa sababu ni kitu ambacho ndio kwanza kina mwaka wa 5, na ndio kitu ambacho sometimes kinanifanya nikifika pale kwenye kiwanda changu kidogo, kabla sijashuka kwenye gari nawaza kwanza, kwa sababu hakuna support yoyote ambayo ni ya kifedha, na hiyo project ambayo unaifanya ni project ambayo una inject fedha kila siku, kwa maana ya equipment, material, sawa, na nguvu kazi, na mambo mengine mengine, yote hayo unayawekea fedha. Kwa hiyo na bahati nzuri huwa na document na rekodi. Kwa hiyo wakati mwingine nacheka kwa sababu nasema kuna mtu akimwangalia Masoud Kipanya anamuona mtu yule kule, it is true. Akimwangalia Masoud kwenye media anamuona yule, kwa maana ya kama redio anamuona yule kule, it is true and you've made money. Lakini kwenye Kp Motors vile vyote vile vimefutika, naanza moja. Kwa hiyo kuna watu hapa ni bora zaidi kuliko hata mimi kwenye zile hatua ambazo wanazifanya. Kwa hiyo napenda kwa sababu nikisoma biographies za watu wengine ambao wameshatangulia, mara nyingi huwa tunawasoma wakati wameshafanikiwa. Kwa hiyo when you read their stories, kuna kitu kinakwambia ya, lakini mwisho jamaa amefaulu huyu. Umeelewa? Sasa najiangalia mimi nasema mtu angekuwa anaiandika hadithi yangu, mimi hapa sijafika bado. Niko kwenye ule ugumu ambao Elon Musk alikuwa anaupitia alipokuwa yuko Canada kabla hajaingia Marekani, akiwa South Africa. Niko kwenye ugumu ambao usikie tu kwa mwenzio, huo unausoma tu, lakini kuuishi Hata hizi hamasa tunazowapa ni rahisi kuzisema, lakini kuziishi sio mchezo. Unaweza ukatembea kwa mtukana hata kuku ukamkasirikia kwa sababu unaona vitu haviko vizuri. Kwa hiyo nilitamani tu niseme hiyo kwamba it's a process ambayo ndani yake ina utamu vile vile, kwa sababu kwanza you get time to test your brain. Umenielewa, eh? Mimi kitu ambacho nakienjoy sasa hivi, najua ile end product. Mimi niko kwenye project, siko kwenye business. Tukianza production, mass production ile ya nguvu, mimi nitakuwa sina kazi, kwa sababu I won't be able, sitakuwa nafikiria katika hali ya kawaida. Kwa sababu gani? Kila kitu kinajirudia, yani watu wako pale, vitu vinakwenda, ingawa najua nitalichokoza dude jingine tena ili niwe nani. Kwa hiyo hii process ya sasa hivi na enjoy, na hata nikiondoka leo huwa nawaambia wenzangu kwamba I love what I do, kwa sababu kila siku unapokwenda kulala kitandani unafikiria kitu ambacho umekifanya kwenye siku hiyo, jinsi ulivyofeli siku hiyo, kama kuna kitu unakitengeneza. Kama mimi vitu vingi natengeneza mwenyewe, natumia mikono kwenye kucheza na vitu kama fiber na kudesign vitu vingine. Kwa hiyo ukienda kulala kuna ile sense of unasikia raha kuona kuna kitu umekipatia. Umeelewa? Yaani unajiona namna ambavyo una ile mantiki ya kuwa hai unaipata, kwa sababu bahati mbaya sana hizi brains ambazo ziko kwenye vichwa vyenu hizo wengi tunatumia asilimia ndogo sana ya hizi akili. Unajua tunakufa huko tukiwa tuna madudu tu yamebaki bakia. Umeona? Kwa hiyo mimi naifurahia ile process ile ya maisha ambayo unakuwa nayapitia. Kwa hiyo kimsingi nilikuwa natamani niweke hiyo, na kimoja cha mwisho, naomba tukubaliane, tuelewane kwanza. Sio kila mtu anazaliwa ni maana najua mawazo, sijui mawazo umebuni. Unaona siafu na nyuki wale wanapozaliwa kuna kundi la wanajeshi, kuna wanaozaliwa maaskari, sijui kuna wanaozaliwa wafanyakazi. Maana mfanyakazi sio mwanajeshi. Yaani wale unavyoona wale siafu, likifika wakati wa vita wale wafanyakazi hawaendi vitani, wanaokwenda ni wanajeshi. Na sisi binadamu vile vile, some of us were born to just be laborers, yani tufanye kazi tu, tutumwe. Hiyo usikasirike. Na process muhimu ni kuweza kung'amua wewe ni nani. Hiyo kuangalia self realization ya kujua who am I. Kuna mtu mwingine bana, sikiliza, mimi biashara siwezi kufanya, mimi sijaja hapa kufikiria. It is okay. Yaani usifikiri kwamba wote tunatakiwa actually wanaotakiwa kufikiria ni watu wachache sana duniani. Walio wengi wanatakiwa tu watume. Kaa kiwandani pale, chukua box hili, peleka pale, rudisha pale, it's okay, we pay you, that's it. Kwa hiyo pita katika hiyo process ya kujichuja. Sawa, alafu na ukubali. Jaribu jaribu, ukiona inakataa sasa, mimi mfanya kazi bwana.
Haya, safi kabisa. Tunashukuru. Karibu.
Cha mwisho ni kuna kitabu nilikuwa natamani pia niwapatie watu. Kuna kopi kama 10 za vipande 26 vya keki. Hizi ni fikra zangu, lakini hivi vitabu viko kwa mtu wetu wa finance lead Shedrack. Tutakavyovigawa, mtu yote atakayemfikia ndo atakayempa. Wakifika 10 ndo hao hao, kama mnapenda kusoma.
Aha. Watakugombania. Mkubwa wangu, tukiwa tunamalizia bwana. Of course tutafanya your final remarks.